Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul?
Kwa nini lakini mbona sielewi?
Huyu mtoto yuko wapi? Au atakuwa amezama jamani?
Hapana. Olivia anaweza kuogelea vizuri.
Huyu mtoto vipi?
Lazima simu.
Unampigia mamake?
Halo mjomba.
Hello, habari Arthur? Vipi, nimeambiwa umeondoka ghafla?
Vipi Olivia yupo huko?
Hapana, simuoni hapa. Kwani ulimwacha?
Hapana. Mama yake je?
Mama yake yupo?
Yupo.
Ndiyo. Mbona niliambiwa mliondoka wote? Kwani imekuwaje?
Tumerudi hapa nyumbani. Hajakaa hata dakika ameondoka.
Unadhani atakuwa karudi huku? Jaribu kuvuta subira. Atarudi mwenyewe. Usijali Shem.
Vipi, ipo huko? Unampigia mamake?
Dada, siwezi kumpigia mama yake. Nikimpigia mama yake atachukua kigezo cha hii simu ambayo nampigia.
Kwa hiyo unampigia nani?
Hello?
Vipi Olivia amekuja huko?
Mbona unaongea hivyo? Tangu lini umeanza tabia ya kurudi bila kusema?
Hapana, sio kama tumerudi. Alikuwa na hasira. Ghafla tu akaondoka kama saa kama 5 hivi, kama masaa 5 yamepita.
Ilikuwa ni mpaka Olivia anaondoka bila wewe?
No, it's a wrong story.
Sawa.
Naomba umwangalie kwangu kama yupo.
Sawa, nitaenda kumtafuta.
Asante.
Vipi, ameonekana?
Shemu, twende nyumbani. Kama kuna sehemu atakuwa ameenda atarudi tu.
Kaka, twende nyumbani tukamsubiri, kama hatokuja basi tutaenda kwa mjumbe, la sivyo kwa mwenyekiti au polisi. Maana tutakaa hapo kumsubiria mpaka saizi hajafika, hatumuoni. Twende.
Shemu, Olivia sio mtoto kama unavyodhani. Huyu atakuwa ameenda tu mahali kucheza, atarudi.
Olivia! Olivia!
Mwalimu Janet.
Olivia!
Pole, hawapo.
Nikajua Olivia amerudi huko.
Kwani hawakukuaga kwamba unaenda kumsalimia bibi yake Olivia?
Waliniambia, lakini baba Olivia alitoka kuniambia kwamba Olivia ameondoka pale ghafla, tena kwa hasira.
He? Lakini hapa hatujamuona.
Na imekuwaje sasa akaondoka kwa hasira?
Labda kwa sababu ya kifo cha bibi yake.
We, yule bibi amefariki? Si alikuwa anaumwa tu?
Amefariki?
Jamani, maskini mama wa watu jamani.
Vipi, mlikuwa mnafahamiana?
Unajua kwa historia yule mama na binti yake, especially vitu alivyokuwa anamfanyia. Kwani wewe hata hajawahi kukwambia mamake Olivia alivyokuwa anamsumbua?
Baba Olivia hakupenda kuongelea masuala yake kabisa. Ila nilikuwa nasikiaga tu mtaani.
Eti nani James? Umemwona Olivia leo?
Hapana, sijamuona tangu ameondoka na babake. Kwani mwalimu?
Halo?
Kwa mwalimu.
Marhaba.
Kwani Olivia hayuko na babake?
Alikuwa na baba yake lakini ameondoka ghafla. Tena nasikia ameondoka kwa hasira. Kwa hiyo na mimi ndio nilikuwa nimekuja kumwangalia hapa kama nitamkuta. Ila acha tu mimi niende.
Aya, sawa.
Hivi wewe una shida gani? Unataka nini?
Mi nataka tuongee ili tuyaweke mambo sawa kuhusu ile biashara yako.
Mambo gani?
Yaani kiukweli ni kwamba huwezi kurudisha marejesho ndani ya miezi 6.
I say, mimi na wewe tulishamalizana tena, naomba uniache. Yaani niache kabisa. Sitaki kabisa.
Wewe usijifanye mjanja bwana. Mimi najua fika kile kibanda kilichoungua sio cha kwako.
Wewe nani alikuambia sasa?
Sasa wewe usitake kujua nani ameniambia.
Lakini ile biashara ni ya kwangu. Nyewe hamwezi kuprove kwamba pale ni kibanda cha Baba Olivia. Nyewe wenyewe mlikuja na mlinikuta.
Kumbe kibanda kilikuwa ni cha Baba Olivia. Sasa wewe sikiliza, unachotaka ni kunisikiliza mimi kwamba tupange tukutane, nikuelekeze nilipo, uje tuzungumze, tuyaweke mambo sawa.
Nani kwani sasa hivi wewe uko wapi?
Utanikuta huku hii njia inayokwenda kanisani, nyuma ya kanisa huku.
Sawa basi nakuja.
Okay, sawa. Kwa hiyo mtoto nikupe nauli eh? Basi twende nikupe lift nikupeleke.
Hivi amewahi kuondoka bila kuomba ruhusa?
Toka udogo wake hajawahi. Hajawahi kuondoka kwenda sehemu bila mimi kuniomba ruhusa. Mimi safari nilikuwa na mashaka nayo. Nilikuwa na mashaka kabisa na hii safari. Yaani kama nilikuwa na mashaka kabisa na hii safari kwamba ina mikosi.
Usiseme hivyo. Ungejilaumu sana usingefika pale. Ni bora ulivyofika.
Sikiliza bwana. Hii mitaa hii hamna polisi hapa.
Hapana, ni mapema sana kufanya utaratibu.
Mjomba, wewe unatakaje? Yaani polisi wewe unavyotaka wewe unatakaje wewe polisi? Yaani mpaka afe mtu ndio tute polisi?
Acha kuongea hivyo. Utajuaje labda mtoto ameenda sehemu kupumzisha akili yake?
Hawezi dadangu, hawezi kwenda sehemu bila kuniaga mimi. Hajawahi kufanya vitu vya namna hiyo.
Hivi hana simu?
Simu vipi? Anapata simu wapi? Simu hana, simu wala sijawahi kufikiria mimi kumnunulia yeye simu. Shule na nyumbani ni pua na mdomo. Hata akiwa shule akipiga makelele mimi najua huyo mwanangu Olivia anaongea.
Vipi kuhusu mjomba wake?
Hawezi kuniongopea mjomba wake.
Unajuaje?
Hana sababu ya mjomba wake kuniongopea. Kanuti ananiongopea nini mimi?
Kumbuka kwamba yule ni dada yake na wewe ni shemeji tu. Anaweza kufanya ujanja wote ili amchukue mtoto.
Dada, hebu nisikilize vizuri. Hakuna haja yoyote yeye kuniongopea mimi. Wala kama na swala lililokuwepo hapo tuendeni kwa mwenyekiti ndio swala ambalo nyinyi mnalisahau. Kama kuna mwenyekiti karibu hapa, tuendeni kwa mwenyekiti. Unaelewa? Tuendeni kwa mwenyekiti basi.
Mimi nakufuata huko unakokwenda.
Mimi na wewe karibu tukafuatana kwenye biashara zangu.
Ndio leo naanza.
Haitawezekana. Mimi nimesha kufuata ofisini kwako.
Sikia. Wewe hujataka tu kuja ofisini kwangu, lakini kama ungetaka ungeniambia.
Baba Tina, naomba tuheshimiane.
Tunaheshimiana.
Naomba tuheshimiane. Unajua hii siku bado ndo inaanza. Naomba usinivuruge, tusivurugane kabisa na kuomba.
Mama Tina, nasema hivi, mimi sina shida. Sina shida na chochote. Nataka kujua tu huwa unakwenda wapi? Unafanya biashara zako wapi? Unaongea na kina nani kutwa nzima? Hilo tu ndo nataka kujua.
Hivi shida ni nini?
Shida ni ile gari. Ashika funguo.
Ngoja usisingizie hivyo. Nachotaka kujua nimeshakwambia. Mimi na wewe leo mguu kwa mguu nikaona unapofanyia biashara, unaofanya nao biashara na wale ambao wanakusumbua kila siku kwenye simu, maana simu hazikati kila mara zinaita, ndio nataka kujua. Hivi Mama Tina, wewe unataka kuvunja familia yako?
Ishi hapo hapo. Mimi nabomoa hii familia. Hii familia ilishabomoka muda mrefu, yani kitambo huko, kama ulikuwa hujui.
Oh. Ah.
Ndio.
Kwa hiyo mimi tatizo langu nini?
Hivi unajua mimi unanishangaza sana. Yaani wewe kila siku una mtu akuambia tatizo lako. Kwamba kila siku wewe unarudia kuambia makosa yako na matatizo yako.
Niambie tatizo langu nini?
Mimi na wewe muda wa kukuambia kila siku.
Ah, mimi popote unapokwenda tunakwenda tu hata kwa mguu.
Shusha.
Leo popote unapokwenda. Mpaka nijue kazi unazofanya. Utakwenda tu.
Mwenyekiti, shikamoo.
Marahaba vijana wangu, karibuni.
Asante. Mwenyekiti, tuna tatizo.
Ni sawa Bwana Elson, wewe nakuona kwenye matatizo yako tu, lakini matatizo ya watu wengine hapa kijijini huwa sikuoni kabisa.
Ila lakini mwenyekiti huwa anajitahidi.
Hapana mwenyekiti, tunaomba utusaidie. Tumepotelewa na mtoto wa kakaangu, na huyu ni kakaangu. Tunaomba utusaidie.
Habari kiongozi.
Salama bwana, karibu.
Asante sana.
Amepotea lini mtoto?
Leo asubuhi masaa kama 5 hivi yamepita.
Ni mapema mno kusema amepotea. Ye kama amekwenda kucheza na wenzake.
Hapana, yeye ni mgeni, sio mwenyeji mtaa huu.
Kwani binti ana umri gani?
Miaka 13.
Ni mtu mzima huyo.
Hapana, ni mtoto.
Mimi nina mtoto ana miaka 6 hapa ndani. Anakwenda shuleni mwenyewe na anarudi mwenyewe. Sembuse huyu mtoto wa miaka 13.
Mimi naona kama lingekuwa swala la busara ungetusaidia kuwaita wanakijiji tuweze kuona namna ya kuweza kumpata, lakini tukianza kuzungumza umri wa watoto miaka 6 sioni kama.
Hilo linawezekana, lakini ni mapema mno kufanya hivyo. Tusubiri mpaka ule muda wa kawaida wa watu kuingia ndani. Kama atakuwa hajarudi wakati huo, ndipo tutasema amepotea na tutachukua hatua stahiki.
Sasa ikiingia jioni huoni kama tutakuwa tumepoteza kila kitu, kwa sababu
Natamani sana kuwasaidia, lakini napata shida katika eneo hili kwamba mtoto wa miaka 13 apotee. Je, kama yuko mahala na kiboyfriend chake wanadanganyana?
mzee binti yangu ni mdogo, alafu hana hizo tabia.
Vijana wangu, sisi sote tumetokea huko huko, na wazazi wetu pia nao walikuwa wanasema kwamba hatuna tabia hizo, lakini watoto wote ni sawa. We subiri wakwe tu.
Unasemaje mzee?
Ah,
Wewe
Tulia, tulia,
shemeji, shemeji,
unasemaje mzee?
tulia.
shemeji, shemeji, mwache shemeji.
Unasemaje wewe?
Kijana, nimekuona muda mrefu unanitazama kwa dharau. Tambua kwamba mimi ni mwenyekiti na hii ni serikali. Nitawaita mgambo wa kuweke ndani sasa hivi.
Tuondoke.
Una jeuri hiyo.
Waje
Tuondoke, tuondoke shemeji.
Wewe una jeuri hiyo.
wakuweke ndani.
Tuondoke shemeji.
Tambua kwamba mimi ni mwenyekiti, nitakufanya hakuna sasa hivi. Usirudie kabisa kuleta utovu wa nidhamu hapa. Hujanitambua vizuri wewe. Nataka kuleta maadili ya ajabu ajabu hapa na nipotezee muda wangu mimi.
Habari mwalimu.
Umenishtua.
Kwa nini hupokei simu zangu?
Simu ilikuwa kwenye pochi, afu iko silent.
Nimekupigia simu tangu jana usiku.
Mwalimu, mimi haya mambo siwezi. Naomba nisamehe kama nilikuwa nakutia moyo tu.
Mwalimu Janet, samahani kidogo, hili swala naomba tulizungumzie ndani.
Leo ni mguu kwa mguu mpaka mafuta yaishe. Maanake hizo ndege zenyewe zinaishiwa mafuta zikiwa angani.
We Tina, umetoka wapi saa hizi?
Mama, niache kabisa, niache.
We mtoto, unamjibu vipi hivyo ovyo mama yako?
Wewe si ndio umemlea mtoto vibaya, umemfundisha tabia mbaya na mdomo mrefu kama shangazi zake.
Umesahau kuwa uliniacha njiani?
Kierere chako uling'ang'ania kushuka, tena usiambie kitu chochote.
Mlikuwa mnatoka wapi?
Hebu nenda ndani.
Unaona kwenye mambo yake anavyokuwa mkali.
Niambie, mlikuwa mnatoka wapi, mnakwenda wapi mpaka akakuacha njiani?
Sisemi mpaka nirudishe simu yangu.
Kelele bwana, nenda ndani.
Shida si simu eh?
Ndio.
Twende, twende nikakupe simu, lakini uniambie kila kitu. We shida si simu, nakupa simu yako, nataka uniambie kila kitu anachofanya mama yako. Usiache hata moja. Hey, simu yako nilikuwa nimeiweka tu, wala haina shida.
Habari. Mpo kwenye foleni?
Una shida gani? Kaa huko huko, huna sauti.
Okay.
Una shida gani?
Tumpotelewa na mtoto.
Mtoto gani?
Mtoto mdogo.
Hana jinsia?
Ah, okay, asante. Ni jinsia ya kike.
Kapotea lini?
Kapotea leo saa kama 5 hivi zimepita.
Dada, una shida gani? Tuko pamoja. Kaa kule. Mnaishi wapi?
Tunaishi kijiji cha Iponjola.
Huyu ndo mama yake?
Hapana, huyu ni dada yangu mimi. Aishi na mama yake, ubinti anaishi na mimi.
Mmejuaje kama mtoto kapotea ili angali muda wa kurudi nyumbani bado kabisa?
Sisi tulikuwa tumekuja msibani. Sasa wakati tunarudi nyumbani, muda kiasi hivi tu ghafla tumuone, tukamtafuta, tukaenda mpaka mtoni chini kule, ndio tukawa tumepata weaving lake hivi.
Hebu ili huyo binti yako ana miaka mingapi?
Ana umri wa miaka 13.
13 ndo anavaa wigi kama hili?
Hii tabia ya mama yake huwa ndo anapenda penda kufanya hivyo.
Wewe si umesema aishi na mamake.
Kiukweli aishi na mama yake, naishi naye mimi kama nilivyojieleza mwanzo. Sema sasa tulikuwa tumekuja kwenye msiba wa bibi yake ambao huyo mama yake, na ndio akawa amempeleka, amevaa hiyo, ndio tumegombana gombana kidogo na yeye ndo kiasi akapata hasira na nini, ndio akawa amekimbia.
Akaenda wapi?
Ndio tumekuja hapa Mheshimiwa Afande.
Nisikilize. Hatuwezi fungua faili la kupotelewa na mtoto kabla masaa 24 hajapita. Nenda usubiri masaa 24 yapite ndipo urudi. Sawa?
Saa 24. Hasa usi uzembe wa hali ya juu huo. Jamaa, inawezekanaje? Eh?
Unasemaje?
Huo ni uzembe wa hali ya juu. Hivi ndani ya saa 24 unajua mambo mangapi yatakuwa yametokea?
Kwa hiyo wewe unataka jeshi la polisi liachane na kazi yake kukimbizana na majambazi sugu walioshindikana, eh? Liende lizunguke kumtafuta binti yako, eh? Utajuaje kama yuko kwa kiboyfriend chake?
Afande, kwa unataka kuniambia wewe una boyfriend ana umri wa miaka 13?
Unasemaje?
Eh, si ndio hivyo eti?
Kwa hiyo unajifanya jeuri, si ndio? Nakuuliza, unajifanya jeuri? Sasa sikiliza, tumia mirudhi yako hiyo kupiga kijiji chote kumtafuta binti yako, sawa?
Mimi muda wote nimekaa hapa, maswali majibu, maswali majibu, hakuna police service. Ni police force muda wote tu.
Unasemaje?
Sasa huo si uzembe wa hali ya juu? Ina maana mimi nimekaa hapa maswali majibu sasa si kama uganga kienyeji mambo haya.
Ha? Yaani sisi tunakaa kama waga kienyeji. Afande, kamata huyu. Kamata.
Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Mwalimu Janeti, nilikuwa nimekuja na mpango simple sana ambao utatufanya mimi na wewe tuwe sehemu salama.
Mwalimu, mimi haya mambo siyawezi. Nisamehe tu.
Mwalimu Janeti, kinachohitajika hapa wewe ni kusaini kama muhasibu tu, kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi tayari umeshaona ujenzi unavyoendelea, lakini pia umeshaona majengo tayari yameshaanza kusimama. Lakini kitu ambacho unapaswa kujua wewe ni kwamba hata kama wewe usiposaini kama muhasibu, niamini mimi hili dili manispaa watalipiga, na mimi na wewe hatutaambulia chochote kile.
Kama ni hivyo ni simple. Wache wao wayafanye, dili likibadilika likiwabubulukia ni wao. Sisi tunabaki salama.
Janeti, wewe uelewi, hii pesa iko nje nje.
Lakini sio zetu.
Hebu nitazame. Mimi hapa nilipo nina familia, nina watoto hawa wanne. Hivi unategemea hata hii leo mimi nikifa watalisi chaki? Eh? Hawana kitu cha kulisi hata kama mimi nikifa, Janeti.
Mwalimu Masauti, nikifanya hivyo sitaweza kula, sitaweza kulala. Nitakaa kwa uoga. Siyawezi haya mambo. Na kama vipi tu bora uende.
Just a sign. Jumatatu asubuhi na mapema, naomba uje ofisini kuchukua barua yako ya uhamisho kutoka kwa mkurugenzi. Na ninaomba upaki kila kilichokuwa cha kwako, usisahau hata kimoja, ili tuone sasa hiyo mimba yako utaenda kuilea vipi huko kijijini, kijiji ambacho hakina maji wala umeme. Don't forget, ni Jumatatu asubuhi na mapema. Siku njema Mwalimu Janeti.
Ehe. Na bora huo umekuja na plani ya maana.
Mama Tina, mimi ndiye niliyekukopesha. Na mimi ndiye ninaifahamu uchungu wa pesa. Lakini kama haitoshi, huwa nafahamu ni wapi huwa mnakwama.
Unajuaje?
Huwa tunafanya makusudi kuwakopesha wateja wetu, lakini tukiwa tunajua kabisa hawatakuwa na uwezo wa kurudisha hizo pesa. Kwa hiyo huwa tunakuwa na malengo yetu.
Haya, malengo gani?
Malengo ambayo tunakuwa nayo ni kama asset ambazo mnakuwa nazo kama mashamba, viwanja na kadhalika. Lakini sana sana huwa tunadili na mashamba. Tunajua kabisa kwa pesa tunazo hapa na kutokana na uwezo wa hichi kijiji chenu hakuna biashara ambayo inaweza kulipa hata kama utafanya biashara ya ubuyu.
So kwangu mlitegemea kupata nini?
Wewe una kiwanja kile kiko mtoni pale. Target yetu ilikuwa ni kile kiwanja, lakini pia kama hela haitatosha Kiuze na hicho kigari chenu hapo.
Lakini gari sio asset unajua.
Ndiyo, nafahamu gari sio asset, lakini tutaitumia kuiuza kwa mtu ili tuongezee.
Sasa ni mchongo gani ulioniambia kwamba unataka kunisaidia?
Okay, tulia.
Ni nini hicho?
Haya ni madini. Hii ndio biashara halali ambayo mimi nafanya. Hizo nyingine ni za ujanja ujanja, ila hii ndio yenyewe.
Wacha we.
Ya, lakini ina masharti.
Ehe.
Mtu kama wewe ambaye hauna kibali cha kufanya hii biashara, unakuwa unafanya biashara kwa wale wachimbaji wadogo. Watakapokupatia yale madini, mnayaleta kwangu, kwa sababu mimi ni kampuni, naenda kuyauza kwenye serikali kama kampuni. Hiyo itakusaidia wewe kurudisha pesa zako, lakini pia kuokoa lile deni la mkopo. Kwa hiyo utarudisha marejesho na faida utaipata.
Sasa itakuwaje ikiwa kama wewe unanidanganya?
Hii biashara mimi ni ya kwangu, siwezi kukudanganya.
Sasa ndugu yangu, yani naona hapo kama kuna challenge kidogo.
Challenge ya nini?
Unajua zile pesa mimi nimeshazitumia.
Ah, pesa zote.
Zote ndiyo nimetumia. Wewe unavyoona haya maisha yalivyo magumu saizi, nani anakaa na pesa ndani?
Ah, basi mimi nahisi sitakuwa na msaada na wewe,
Yaani unashindwa kuangalia namna nyingine ya kunisaidia.
kwa sababu nilikuwa najitahidi kukusaidia ili nikuweze kukuweka katika hali nzuri, lakini kwa hili sitakuwa na msaada. Na ole wako uje umwambie nimekwenda wapi. Utakwenda jela peke yako.
Odi? Odi?
Karibu. Ah, karibu, nikusaidie nini?
Oh, baby! I brought you some food. Sorry I didn't call. I asked. I missed you. Take it, it's for you.
Kukupa mtoto siku moja tu ushampoteza.
Mimi sitaki maneno. Mtoto yuko
Kwa baba.
Olivia,
Olivia.